Mjambo watoto wazuri kutoka kule majumbani, ninayekaribisha siku ya leo ni Uncle Madevu katika kipindi chako ukipendacho kabisa cha hadithi za Biblia, na kipindi hewani ni Ulingo Kids. Tunawakaribisha siku ya leo, nipo na watoto hapa studioni na watawasalimia watoto wa nyumbani, tuwasalimie na kukaribisha. Karibuni, karibuni, karibuni sana. Wako wengi, siwezi kuwatambulisha wote, lakini ninawakaribisha katika kipindi chetu cha leo cha hadithi za Biblia. Na hadithi yetu ya leo inamhusu mtoto Johni. Mtoto nani?
Johni.
Johni alikuwa mtoto mdogo mzuri, alizaliwa kwa mtoto mzuri, kabonge kabonge, kana mashavu kama kanapuliza moto, yani mashavu yake vimetulia, katoto kazuri, kakakuwa polepole, wazazi wake wanakaimbia nyimbo, wanakaombea katoto Johni, na mtoto Johni akakuwa vizuri. Mama yake akaanza kumkaririsha mafungu ya Biblia akiwa mdogo, anamkaririsha mafungu mtoto anakaririsha mafungu yale mazuri mazuri, kama Mithali 10 mstari wa kwanza, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Johni akakuwa akariri mafungu. Alipoanza shule, mamake aliendelea kumwambia akariri mafungu yeye mwenyewe, na alikuwa akariri fungu moja, mzazi wake anampa pesa. Akariri fungu moja anapewa shilingi 100, fungu moja shilingi 100, mafungu 10 shilingi 1000, shilingi 1000.
Moja.
Kwa hiyo Johni akawa anajitahidi kukariri mafungu, akaanza na mafungu mafupi mafupi, ile mafupi mafupi, ilivusha mafupi mafupi, akaanza mafungu katikati ya saizi ya kati, akaenda Johni akakariri na ile mafungu marefu kabisa. Na siku zikaenda zikarudi. Alipokuwa yuko shuleni alipata marafiki zake hao.
Wawili.
Marafiki wangapi?
Wawili.
Mmoja anaitwa Josefu, mwingine anaitwa Peter babu. Peter akawa na rafiki yake na Josefu na rafiki yao Johni. Wako watoto wangapi hao?
Watatu.
Kila sehemu wanaenda wote. Kipengele mapumziko kigongo kwenye break time, wanaenda wote kwenda kula mihogo, wanakunywa wote maji, wanarudi wote darasani. Kama ni muda wa michezo, wanaenda wote, wanarudi. Walikuwa marafiki, wanapendana, wanatembea watatu wamekumbatiana tu hivi barabarani, wako wote tu wanatembea wote, wanatembea wote. Siku moja Johni alikuwa ameenda kanisani. Johni alikuwa msabato. Akaenda kanisani asubuhi, mchana alivyorudi nyumbani akawa anajisikia kuchoka choka, akaenda kupumzika chumbani kwake. Alikuwa amekaa chumbani kwake, wakaja marafiki zake wawili. Nani na nani wanaitwa marafiki zake wale? Aha. Josefu na nani mwingine? Na Peter. Na Peter walikuwa wawili, Peter na Josefu. Josefu wakagonga mlango, gongo, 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 wakagonga kwa nguvu. Peter nani John akastuka. Nani anagonga mlango kwa nguvu? John akaitika, nani nani? Akasema sisi hapa washikaji zako, marafiki zako, tuko hapa nje, fungua mlango haraka haraka. Akafungua mlango, akakaribisha sebleni. Karibuni mkae, karibuni mkae mnywe maji. Akasema hatukai, hatukai. Kuna jamaa amemzingua mwenzetu, amemchokoza mwenzetu, amempiga Peter jana. Jose anaongea kwa nguvu, ana mahasira. Mmekasirika nyinyi? Mmekasirika, mahasira, huku pamejikunja hivi, pamejikunja kama vile wewe, kama matuta ya viazi amejikunja huku, amekunja mimacho imemtoka hivi kama hii bwana. Akawaambia kavae, akamwambia kavae viatu tuondoke, kavae viatu tuondoke, tukampige na sisi, tuenda kumpiga. Hey, tuenda kumpiga na sisi. Walivyotoa, John akaenda chumbani, akaenda kuvaa viatu vyake. Anafunga vyake viatu, alikuwa anafunga funga viatu vyake, John akakumbuka ya kwamba amewahi kukariri fungu la kitabu cha Mithali 1 mstari wa 10. Ngoja tulisome pamoja hapa. Mithali 1 mstari wa 10 anasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Hebu tukariri pamoja watoto wazuri. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi
Wewe usikubali.
John akafikiria marafiki zake wanavyomshawishi aende kupigana. Kupigana ni dhambi, Yesu hapendi. Wangapi mnapiganaga hapa? Mtu akichokoza anachukua penseli yako na mgonga ngumi na mlenga ngumi. Wangapi mmekumpiga mtu mangumi mengi mengi? Nyinyi mnasema ukweli, mje wewe umekupigana eh? Lakini sio tabia nzuri. Na Junior, wow. Lakini uache kupigana, sio tabia nzuri. Yesu hapendi. Yesu hapendi. Sasa bwana John akatoka akamwambia, sikilizeni Peter na Joseph. Mimi siwezi kwenda kupigana. Yesu hapendi. Msiende kupigana. Akamwambia, wewe kuanzia lini unampenda Yesu? Hakuna, twende tukapigana, unamvuta, unamvuta. John akakataa. John akakataa, akawaacha wakatoka wenyewe. Wakasema pale nje wamekasirika. Wakasema tumpige John ama tusimpige? Mmoja akasema tusimpige, twende tukampige yule ambaye ametuchokoza jana. Wakaondoka hao mbio, wanatembea wanakata mitaa. Hao wakatembea, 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 wakatiza.
Majasho yanatoka, wanatoa jasho, wanapangusa jasho, wakafika kwa yule mtoto, yule kijana alikuwa amempiga rafiki yao, amempiga Peter yule. Wakafika pale nyumbani kwao, wakamkuta amekaa hapo nje kwao, wakamcheki, cho cho cho, usifanye bounce, unajifanya mjanja, cho sasa. Akawa anaogopa kwa sababu wamekuja wawili watanipiga. Kabla hajakimbia wakamkamata, wakamkunja, wakampa ngumi, wakamlenga ngumi, wakamlenga ngumi, akadondoka chini, wakamwangukia, wakaanza kumpiga kama kwenye mieleka, unavyona kwenye mieleka, umekuwa kwenye wrestling. Wakamkanyaga, wakamrukia. Sasa alivyokuwa anakanyaga kanyaga pale chini, akatulia, akalala. Wakaona amelala. Wakatoka baru. Walipoanza kukimbia tu, wanakimbia kidogo, watu wakashasikia yale makelele, watu wamejaa, wakaja wakawakamata wale watoto wote. Nani na nani?
Jose na Peter.
Wakamkamata Josefu na Peter, wakawakamata Josefu na Peter, wakawapeleka polisi. Wakamkota yule ambaye ameanguka pale chini amelala, wakampeleka hospitali. Kufika hospitali, kumbe hajalala, kakufa. Hii amekufa mtoto wa watu, amepigwa mpaka kakufa. Wakaenda kule polisi wakasema yule walimpiga wa vijana amefariki. Wakawakamata wakauweka jela, wakaweka jela. Kesho yake asubuhi magazeti yakaandika vijana wakorofi wamemuua mwenzao, na mji mzima kwa unajua vijana wakorofi ni John, Peter na Josefu. Lakini siku hiyo John hakuwepo kwenye lile kundi. Kwa nini John hakuwepo? John alikuwa amekaa nyumbani. Kwa nini hakujiunga na wenzake? Alivyokaa akakumbuka yale mafungu alikuwa akikariri. Tukariri pamoja lile fungu, Mithali 1 mstari wa 10, anasemaje?
Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, wewe usikubali.
Asante mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Yule kule nyumbani mtoto unayetazama, mwenye dhambi akikushawishi wewe usikubali. Wakikwambia muibie mwenzako peni, ukubali, ukatae?
Ukatae.
Akasema tukapigane na mwenzetu.
Ukatae.
Wewe je, akisema umwibie mama yako hela ili tukale vitumbua kesho?
Ukatae.
Wenye dhambi wakashawishi msifanye nini?
Usikubali.
John akawa amenusurika. Kilichomnusuru John ni mafungu ya Biblia aliyokuwa kariri kila siku nyumbani. Wangapi mnakariri mafungu ya Biblia nyumbani? Watoto kule mnatazama, wangapi mnakariri mafungu ya Biblia kule nyumbani? Tafadhali endelea kukariri mafungu ya Biblia kwa sababu kuna siku fulani yatakufaa kwa ajili ya kukuokoa na hatari moja ama nyingine. Asanteni watoto kule nyumbani na ambao mmekuja hapa studioni kututembelea. Siku nyingine tukaribisha muweze kurejea tena kwenye kipindi kizuri cha Ulingo Kids na
Lupaso Channel Tanzania.
Lupaso Channel. Oh, a vision to the world.